Sio utaratibu wa kiliturujia wakati wa kwenda kutoa sadaka tunaenda tukiwa tunacheza. Haiko hivyo. Utamaduni wetu hauko hivyo kabisa kabisa. Tunapoenda kutoa sadaka, hata wapagani kabisa, wale walikuwa wanatoa sadaka za kipagani huwa hawaendi wakiwa wanafanya hivyo, wanaenda kwa utulivu tu. Kumekuwa na mwelekeo hata maparokiani huko, wakati wa kwenda kutoa sadaka, wanakwaya wanaacha watu wengine wote wanaenda kutoa. Wakishajua hapa hakuna mwingine anayekuja, basi kwaya ndio wanaingia pale, alafu wanaenda wakinengua mdogo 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 mdogo. Sasa na wanapoenda katika hali hiyo ya kunengua, kanisa zima linahama kutoka kwenye adhimisho, wanaangalia burudani inayotolewa wakati wa kwenda kutoa sadaka. Katika liturujia sio sawa sawa, sio sawa sawa. Naomba tukumbushane tu hilo na tunyanyuke na wale wenzetu wanaoenda kutoa sadaka, tutoe nao kama kawaida, turudi tuendelee kuimba. Naomba hilo tuliweke maanani na tulizingatie. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna baadhi wanafanya utume wa kumwimbia Bwana katika maadhimisho mbalimbali. Niguse kwenye maziko, nilishasema tena nikarudie, kwenye maziko tusitumie ngoma, tusitumie ngoma. Wale ambao wamehudhuria maziko ya mapadre wenzetu pale Longuo, wale wanakwaya wanaoimba pale wanatuongoza vizuri mno. Hakuna kitu kinachoitwa ngoma kinachosikika pale. Kumbe naomba tufuate ule utaratibu, tusitumie ngoma. Utamaduni wetu sisi huku Uchagani hatuombolezi kwa ngoma. Kuna makabila ambayo kutokana na utani ule wanaokuwa nao kati ya kabila na kabila, unakuta mtu amefariki, watu wamefiwa, unakuta ngoma zinachezwa kabisa huko nyumbani na nini, ni namna yao ya kuomboleza. Sisi jimboni kwetu huku hatuna utaratibu huo wa ngoma ngoma hizo. Kwa hiyo kwenye misa za maziko naomba tusitumie ngoma. Niwageukie wacheza kinanda. Kuna nyakati ambazo kanisa linaziita ni nyakati za ukimya katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Baadhi ya wacheza kinanda huwa hawazingatii hilo. Naomba wacheza kinanda mliopo hapa na viongozi wote wa kwaya mliopo hapa na wanakwaya, munisaidie kanisa katika hilo. Mfano mzuri, padre wakati wa kutangaza Injili anasema Bwana awe nanyi, mnaitikia somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mtakatifu labda Luka, Mathayo, yeyote, utukufu kwako ee Baba. Wakati padre anafukiza ile Injili kabla hajaanza kusoma, sijui kuna ugonjwa gani huko hapo kwa wacheza kinanda. Yaani hawataki ukimya pale kabisa. Hawataki, yani hawataki ukimya pale. Ni lazima tu wasumbue yani. Kwa bahati mbaya sana hata leo imetusumbua. Yaani kwa bahati mbaya sana hata leo imetusumbua. Sasa ule ni muda wa ukimya. Ule ni muda wa kujikusanya. Wakati huu ni Mungu anaenda kuzungumza nasi. Ni Mungu anaenda kuzungumza nasi kupitia kinywa cha yule anayeenda kutangaza ile Injili. Kwa hiyo tunapoambiwa somo la Injili takatifu ilivyoandikwa tunaposema utukufu kwako e Bwana, tunapaswa kuwa katika hali ya ukimya tukitafakari neno zito la Mwenyezi Mungu linalokuja kwetu. Tujipange kulipokea, ni muda wa kujikusanya, tupokee hilo neno lije. Sasa si sahihi wakati ule ikawa ndio muda wa kufanyia mazoezi ya kinanda au kuendeleza ile haleluya ambayo tumeshamaliza kuimba. Kwa naomba pale tupaheshimu ule ukimya pale. Lakini sio hapo tu. Sio hapo tu, baada ya ile sala, baada ya komunyo, basi wengine tunaimba ule wimbo wa shukrani pale. Akishamaliza anaona padri ameketi kwa tafakari. Wao nafikiri amesahau kuendelea na misa kumalizia. Hajasahau. Ni taratibu za kiliturujia kwamba baada ya kukomunika na nini, kuna muda wa ukimya mtakatifu unaitwa ukimya mtakatifu. Tunatafakari hili fumbo kubwa ambalo tumelipokea. Huyu Mungu Kuja ndani mwetu, anayekaa ndani mwetu na sisi tunakaa ndani yake. Kwa hiyo ule muda sio muda wa kupitisha free organ, sio muda wa kupitisha free organ basi kwa sababu sio ya kitu gani. Ni muda wa ukimya, tuache uwe muda wa ukimya, tumwache yule mwadhimishaji mkuu apate tafakari ya kutosha, na sisi wote tunaoshiriki katika adhimisho hilo tupate pia tafakari ya kutosha, halafu ndo amalizie adhimisho lile. Lakini pia baba amenisaidia kuzungumza vizuri. Mimi sio mwanamuziki, lakini kanuni sasa nipiga chenga kwamba huu muziki unapaswa uwe wa Kikatoliki, unapaswa kuimbwa hivi hivi. Wallahi hilo nafahamu. Sasa nashangaa hapa kanisani unakuta ni adhimisho na misa takatifu inaendelea, lakini mtu mpaka aje yule mcheza kinanda acheze kinanda aje aruhusu watu waanze ule wimbo, ashaanza na taarabu za kutosha huko, halafu ndo anakuja na kitu gani hiki? Hapa sio mahali pa taarabu, hapa ni mahali patakatifu. Mziki mtakatifu unaimbwa kitakatifu. Mziki mtakatifu unaimbwa kitakatifu. Na ndio maana Mtakatifu Agustino wa Hippo alisema anayeimba vizuri, sio anayeimba tu, anayeimba vizuri, huyo ndiye anayesali mara mbili. Sasa unaanza na tuni ambayo ni ya mtaani huko, niseme ni ya mtaani, ya duniani huko, ya mahali ya kwenye baa, si ndio? Na mahali ya kwenye kumbi za starehe unaanza nayo, halafu ndio uje uingize mahali ya muziki wa kanisani. Sio sawa, sio sawa kabisa. Na tena unapoanza kucheza huo, unacheza muda mrefu, kuruhusu watu waanze nyimbo, unarudia tena.